Kwa wanawake wengi wajane kote ulimwenguni, uchungu wa kumpoteza mume unazidishwa na mvutano wa muda mrefu wa kupigania haki za kimsingi na heshima kwenye jamii. Lakini sasa huenda hali hii ikabadilika kwa wajane kaunti ya Kakamega baada ya serikali ya kaunti hiyo kuanzisha mradi wa kusaidia vikundi vya wajane kuunda kampuni ambazo zinaweza kutuma maombi ya zabuni ili kusambaza bidhaa na huduma kwenye serikali ya kaunti ya Kakamega ili kuboresha maisha yao.
KSWEP inajaribu kusaidia tufungue kampuni ndogo ndogo kwa hawa mama, sababu most of the time tenders za county government zinapotoka hawa mama huwa hawapati kitu yote. Kwa hivyo tungependa kwamba wakishafungua hizo kampuni, professor, tafadhali tutaleta certificate zao kwa ofisi yako.
So mama anategemewa katika jamii kwa kila hali, na ndiposa tunataka kwamba mama wetu wa Malaa hapa na mama wa kila mahali awe mama wa nguvu, awe mama wa kujitegemea.
Kwenye sherehe ya uzinduzi wa mradi huo zilizoongozwa na mkewe gavana wa kaunti ya Kakamega, Profesa Janet Kasili Baraza, wajane wametakiwa kufahamu haki zao na kupiga ripoti iwapo haki hizo zinakiukwa, akidokeza kwamba katiba imedokeza sheria za kuwalinda wajane.
Ikiwa wewe ni mjane na unadhulumiwa, wacha kunyamaza. Ikiwa unadhulumiwa na jirani, unadhulumiwa na shemeji, ongea. Wacha kunyamaza, uongee ndiposa uweze kusaidika. Sababu ukiwa unateseka na umenyamaza, mtu hawezi jua na huwezi pata usaidizi. So kukiwa na shida yoyote na wewe ni mjane, zungumza. Na sheria iko ya kulinda wajane.
Lakini hawa watu wengine walikuwa wengi, si ndio? Kwa hivyo tusipojipanga saa hizi, FOHAU inatafuta watu wa kufanya kazi hapa. KSWEP iko na kuempower wewe kama mama. County government ikinakusaidia wewe kama mama. Ndiposa hata kama hiyo tax itakuwa inakufinya, lakini at least pia ukuwe na kitu yenye inaweza kusustain kwa boma.
Serikali ya kaunti hiyo pia imehimizwa kuzingatia wajane na kutoa nafasi sawa kwa vikundi vya wajane wakati wa kutoa baadhi ya zabuni mara tu kampuni hizo zitakapoundwa na vyeti vinavyofaa kuzingatiwa. Faith Ndeto, Undugu TV.